Shoga yangu kama nakuona siku na hiyo tumbo lako.
Nakwambia hivi. Afe kipa, afe beki. Yaani lazima niwepo.
Wewe tena.
Sio kwa jambo hili lote ni mjini.
Watoto wa mjini sikio wako live.
Wewe mji umewaka huu. Mtaa huu umefurika nakwambia. Yaani hapo asiyekuwepo lazima tukutie blooni yani.
Hey. Kama naona hiyo siku watu watakuwa pambe.
Na pambe yangu kiende pembeni. Yaani sibanduki.
Ah.
Najisikia nitembee muda wote, watu wanasikia tu muda wote tunajuu juu.
Wewe tena. Unavyopenda hayo mambo.
Wewe kiende tokaga basi uko ndani.
Asuvai umbea umbea sitaki.
Ah.
Kijola kizuri changu cha Mwajuma ndio kibaya.
Umeanza. Hatuna tu mambo ya kijola si hapa.
Kwani masikio yangu mabovu?
Sisi hata tuna mambo hayo hapa.
Jamani, uzi ndio huo. Sijui nani mzigo atauchukua atampelekea yule Aisha macho.
Shoga yangu mimi naupeleka. Bibi tena?
Una uhakika?
Ehe, naupeleka.
Ila mzigo huu uwe siri.
Hey.
Huu mzigo maana waambia wa mjini hapa wakishakiona hiki basi itakuwa hapo tafulani. Mwingine atakivaa kabla hata shughuli.
Na nyinyi ndo wenye smartphone. Sio maisha wa mzigo wa uwesili mnaufanya kacha.
Shoga yangu hata picha sijaupiga.
Umenielewa? Mnaenda kuuonyesha. Ukivuja ukifloti nyinyi ndugu zangu.
Baba shaja.
Shoga yangu hata sijali. Nikamwambia nani? Ngoja niupeleke.
Tulia. Mbona kuondoka kabla sijamaliza?
Haya sema.
Nataka nikupe maneno ukamwambia yule Bi Aisha Bi Macho. Maana anajifanya yeye chawa huku na huku, kwangu yupo na kule yupo na kule yupo. Nishamgundua muda mrefu. Umenielewa? Kamwambieje? Kile nikakununulia hichi kijola. Hujatoa tambu yake. Hata sumi hajatoa. Anaomba iko kijolo kivae mwilini. Sio kwa hiari. Ni lazima. Asipokivaa siri zake zote nazimwaga hadharani.
Eh?
Yeah.
Yaani usikose kumwambia hivyo, umwambie. Kwa sababu yeye ndo anakanyaga katika ule uwanja ule bibi. Yaani asipokivaa iko kijola siri zake ziko uwanjani. Nimemaliza.
Shoga yangu. Tia, punguza letu mchele uingie.
Haiwezekani tutakula hata dida.
Mbona hii kazi ipo kwenye hii shughuli? Shoga yangu hata sijali imeisha. Ngoja nifikishe.
Usisahau.
Taanzaje kusahau jamani eh?
Basi usichelewe tena mpaka tuame hapa jua liingie.
Huyu nimemtuma makusudi. Mtoto simuone vile na wembamba wake, mtoto mbea.
Hata mimi namuona.
Maana mimi kila nikiongea pointi yangu ananipinga.
Hata mimi namuona.
Yaani kila nikiongea neno ananiinterrupt. Sasa huyu naye huyu niwe makini naye, nimchuje.
Gene kaongea kizungu.
Sasa chezea mimi mtoto wa mjini nitashindaje kujua hata kizungu shoga yangu?
Mtoto mbaya yule.
Na ndio maana nimemtuma yeye.
Hata mwenyewe na wasiwasi naye.
Sasa simwamini, yaani mimi nakuamini wewe ndugu wangu.
Sasa bora uliko. Mimi najua kama niamini shoga yangu.
Sasa
Sasa mambo yanatakiwa yawe pambe. Kama vi makeup shoga yangu tafuta makeup pambe.
ai
Yaani kile nataka uingie pale, mimi shoga yangu najua tutashaisha hapa.
kwenye swala la makeup niachie mimi. Na rafiki yangu anaitwa Aziza Juma, mtoto wa Magomeni Annex. Yaani anacheza na sura za aina yote.
Ah?
Mwenye sura pana kama mimi, mwenye sura nyembamba bibi tulomtuma kaa uwanjani.
Wewe. Ai, huyu mwache bibi.
Ai, anampodoa na yeye atasema tumemtenga.
Umpeleka?
Wewe unamjua ile maneno.
Kienda na unapenda ushogale.
Acha bwana. Sasa tajiri nadhani anafanyaje mambo yake?
Oh, shoga mboga huo.
Mimi taji awe nawe roho yako dhaifu. 5,000 tu kinakutoa imani, basi nitamwambia mpaka hata 3,000.
Bora hivi.
Halo, sasa sisi tunapiga yetu ya 10,000 dada tunang'aa.
Au kiwanja kinamtosha.
Mawigi mpaka huku kama majini vile.